Halo?
Halo. Washa data.
Wewe nani?
Acha maswali, washa data.
Halo? Halo? Halo?
Nadhani picha zinajieleza. Sina haja ya kuongea sana. Na zipo nyingi zaidi ya hizo ulizoziona. Mpaka video ninazo. Kikubwa hapo nataka unisikilize na utekeleze nitakachokisema. Nakupatia muda mchache. Nahitaji milioni 1 cash. Nadhani tumeelewana.
Sasa mimi milioni 1 naipata wapi milioni 1?
Mimi naipata milioni 1 sasa hivi.
Nipe nafasi basi tuonane.
Tuongeni tu. Eh? Halo? Halo?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is
Pixel. Hizi picha nani atakuwa amepiga?
Hilo swali unaniuliza mimi. Na mimi najiuliza hivyo hivyo. Nani alipiga hizo picha?
Sasa umezipata wapi? Na mbona mimi sionekani katika hizi picha?
Hizo picha mimi nimeamka asubuhi, nimepigiwa simu. Badala ya kupigiwa simu, nikaambiwa washa data. Na washa data hizo picha ndo zinaingia. Sijamaliza kuziangalia tu, akanipigia tena simu. Akanambia kuwa ana video pamoja na hizo picha na tukio lote la jana. Na akadai kuwa anahitaji milioni 1. Bila milioni 1 hizo picha anazisambaza mtandaoni na anazipeleka sehemu ya usalama. Sasa mwanangu, kwa hali mimi nilokuwa nayo sasa hivi mimi milioni 1 naipata wapi?
Mwanangu ishakuwa tatizo. Tena ni bonge la tatizo. Lakini haina jinsi kukabiliana nao.
Oti, naitatua vipi mimi sielewi. Yaani mimi nishazunguka mpaka nimechoka, pote nimefeli. Mimi nikaona nije kwako unaweza kuwa na mtu yeyote anaweza kutusaidia. Atukopeshe tu mwanangu, mimi akitukopesha tunamrudishia.
Pixel, usahau huwezi kumwingia mtu haraka haraka hivyo kwa zima laki milioni 1 akakugea ndugu yangu, sawa? Kwa hauna akiba yoyote Pixel.
Oti, mimi sina hela. Mimi sina hela mwanangu, mimi ni 150,000 tu na ndo akiba yangu nilokuwa nayo.
Sasa laki na nusu ndugu yangu. Sikia Pixel. Cha msingi hapa tuumize vichwa tujue tunafanyaje. Tupate kitu chochote cha thamani tuuze ili tumalizane na tatizo. Basi tunaweza kupotea kabisa.
Sasa oti tunauza nini mwanangu? Mimi sina chochote cha kuuza, tunauza nini?
Sikiza nikwambie Pixel. Siku zote kifacho mtu ni chake, sawa? Huu wakati tuliokuwa nao sio wakati wa kukaa kujiuliza tena. Tuchukue hata vitu vya ndani pale tuuze ili tujue tunamaliza vipi. Vitu vinatafutwa mzee. Utapotea, yaani tunapotea kabisa ili swala, sawa? Tutafute mteja tuuze vile vitu ili haya masuala yaishi.
Sasa kama tunauza vitu vya ndani, tunamuuzia nani sasa vitu vya ndani?
Hilo ndio lilobaki. Mimi nitahakikisha nitapambana, nitampata mteja, nitamleta pale nyumbani na vile vitu tutauza tu. Haina jinsi tena ndugu yangu.
Ah, karibu.
Asante bro, vipi?
Asante, habari.
Fresh.
Za kutoka.
Alhamdulillah tunamshukuru Mungu.
Ndio najiandaa kutoka toka hapa.
Au sio?
Naona ugeni asubuhi asubuhi.
Sasa bro, mimi na shida.
Shida tena?
Shida gani tena?
Bro, mimi mdogo wako nimekwama. Nimekwama nauguliwa na mama yangu.
Pole sana bwana.
Asante.
Pole sana.
Kwa hiyo nilikuwa nimekwama katika kiasi cha matibabu, kwa sababu yeye bado yuko hospitali na pia tunadaiwa hela kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kama 500,000 au 400 uniazime, baada ya siku mbili tatu nitakurudishia.
Mdogo wangu kwa kweli sijui nikuelezaje. Pesa kama pesa sina. Hali ngumu, sina pesa kabisa mdogo wangu. Ningekupa, lakini ni tatizo. Ningekupa ili ukamuuguze mgonjwa apone. Lakini pesa sina.
Sawa bro. Lakini hatuwezi kumpata mtu ambaye wewe unamfahamu anaweza akatuazima. Kama ikikosekana 400,000 hata 300,000 tu. Baada ya siku mbili tatu tunamrudishia.
Mdogo wangu, kwa maisha ya saizi hapa uende kwa mtu ukaseme uazime hela afu mpe mtu mwingine. Da. Pana kaugumu fulani mdogo wangu. Pana kaugumu sana sana. Ila nakushauri labda jaribisha kwenda sehemu nyingine, kajaribisha kwa wazima. Kwa marafiki zako mwingine. Unaweza kwa wazima wakakupa, ila kwa mimi hapa sina kama mimi.
Yaani hapa bro ninavyokuambia mimi nimezunguka mpaka basi. Yaani nimejaribu kupita kwa wateja wangu wote ambao tunafanya biashara mara kwa mara. Nimefeli, ndio maana nimefika kwako ndugu yangu.
Mdogo wangu kweli mimi sina. Ila nakupa pole tu mdogo wangu, kauguze salama.
Vipi? Leo mbona mzigo una?
Yaani hapa unavyoniona mdogo wako na matatizo hata. Nilikuwa na shida nikope hata 200,000 tu.
200,000. Mdogo wangu, yaani hapa mimi juzi tu nimetoka kulipia maeneo haya hapa nayofanya biashara.
Yaani unajua nauguliwa na mama yangu. Alafu sina akiba yoyote. Basi kama inawezekana kuniombea sehemu yoyote, mimi baada ya siku mbili tatu hizi namrudishia.
Mwenzangu, hapa mtaani jinsi tunavyoishi, maisha yetu tunajua si wenyewe. Uwezo ukaenda mtu ukamuomba hela akakupa. Saizi hali ni ngumu. Akupe kabisa hivi mtu. Kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu mdogo wangu. Pole.
Basi acha mimi niende nikajaribu kwingine.
Haya, pole. Mungu akusaidie.
Nimeona tuelewane vizuri kwenye simu, ndio maana nikuomba uje ili unieleweshe vizuri.
Mimi bana kuna rafiki yangu yule Pixel.
Yule dogo anayeuza nguo.
Bwana Pixel alikuwa na shida. Kwa hiyo ana vitu vyake vya ndani anaviuza.
Nini na nini?
Pale ana kitanda, bedside, nani, enga viatu pamoja na kiti.
Okay. Bado vipi vipi lakini?
Bado viko vizuri kiukweli.
Nikutana naye aliniambia kwamba ana shida na pesa ni mwazima. Lakini nilimwambia sina, ndio maana.
Basi inawezekana kwamba ameshazunguka sana kutafuta amekosa. Ndio maana akaamua kuuza vitu vyake vya ndani.
Okay. Shilingi ngapi anauza?
Targeti zake mwenyewe alikuwa anataka kama 1,200,000 hivi.
Hawezi kushuka paka labda 800,000 hivi.
Sasa hapo mimi siwezi kujua kwa sababu unajua mimi nimekuja tu kama kutafuta mteja. Labda ukiviona vitu ukilizia navyo ukiongea naye fresh mtakubaliana.
Nzuri nzuri. Basi ngoja nivae nguo mara moja afu nivae shati, si unajua tena.
Basi.
Vipi?
Fresh dawa kwema.
Poa, mbona jasho hivyo?
Si unajua tena sisi wazurulaji.
Mbona siku hizi biashara sioni online?
Nimepatwa na matatizo ndio maana nimesimamisha biashara kidogo. Nauguliwa na mamangu. Tena Na hapa nimekuja unianzime kama 200,000 tu hivi. Alafu baada ya siku mbili tatu mimi nakurudishia.
Pole sana kakaangu. Pesa niliyokuwa nayo nimelipa kodi.
Ila inaonekana kama uniamini Dawema. Kama vipi nikuwekee bondi kitanda changu au kochi, alafu baada ya siku mbili tatu tu mimi nakuja kukigomboa. Nisaidie.
Ukiweka bondi, hiyo hela kukupa natoa wapi? Wakati nishakwambia sina hela.
Basi sawa Dawema, acha nikaangalie kwingine.
Aya, pole.
Ah, sawa.
Hey, hello. Sasa nishaipata ile hela. Sasa ulisema nikutumie kwa njia ya wakala, nikutumie kwa namba ipi? Ah. Sasa lakini mbona kama mitihani inazidi? Wewe si ulisema nikiipata hii pesa niitume kwa njia ya wakala. Sasa mimi tena huko huko mimi nitailetaje huko? Mimi nitailetaje huko? Sasa nitailetaje sasa huko? Ah. Eh. Ah. Sawa, mimi naileta mwenyewe, naileta mwenyewe. Sawa. Ah, sawa. Ah.
Nashukuru mimi mzigo wangu nimeupata and nikupongeze pia kwa kazi nzuri uliyoifanya. Ila nataka nikushauri kitu kimoja. Acha ujanja ujanja.
Sasa ujanja ujanja vipi dadangu? Mbona nashindwa kukuelewa?
Hauelewi nini wewe? Wewe punguza pressure. Soon nitaelewa nini namaanisha. Kuwa mpole.
Kakoso hapa naongea.
Kakoso.
Mbona unashangaa? Pixel. Nadhani unafahamu kwamba mchezo gani ambao ulinichezea mimi.
Mambo vipi Angel?
Safi, vipi?
Uko poa? Naona unataka kuchukua vitafuno.
Si unaelewa muda wa chai?
Angel, samahani kwa kusimamisha, ila sababu kubwa ya kutaka kuzungumza mimi na wewe leo ni kwa sababu unaona kimya sasa.
Samahani, mimi mbona sikufahamu?
Sio mbaya. Mimi naitwa Kakoso.
Oh, Kakoso. Okay.
Nimekusimamisha kwa sababu naona kimya sasa kutokana na ujumbe ambao nilimwagiza Pixel kwako. Sasa sielewi nini tatizo. Masharti ambayo ulionipa naona nishaanza kuyatimiza.
Masharti gani? Mbona mimi sijaagizia masharti yoyote?
Wewe si ulimwambia Pixel kwamba ili uweze kuwa na mimi kuna vitu vitatu ambavyo unavizingatia? Na nafikiri tayari miongoni mwao nishaanza kuvitekeleza.
Hapana, mimi nilimwambia Pix mimi na mtu wangu, siwezi kuwa na wewe. Hakuna kitu kingine chochote ambacho nilimwagizia kwako.
Unasemaje Angel?
Ndivyo ilivyo, sikuongea naye chochote. Nilimwambia tu na mtu wangu, kwa hiyo siwezi kuwa na wewe.
Ina maana pesa zote ambazo unazompa Pixel huwa hazikufikii?
Hapana, Pix hajawahi kunipa hata shilingi 10.
Angel, una hakika unachokiongea?
Na uhakika 100%, kama huamini nikupe namba yangu, mpigie Pix aje unikutanishe na yeye aeleze ni lini alinipa hata shilingi 10 yako.
Sawa, samahani kwa usumbufu.
Lakini tambua kwamba ubaya wowote ambao tutamfanyia mtu basi huwa na matunda yake. Nadhani unamfahamu wote. Basi wote mimi ndo niliyomtuma kwako.
Kwa kikubwa unachotakiwa kufanya wewe ni kutengeneza kwanza ukaribu na Pixel. Afu issue kamili itaendelea mbele.
Okay, kwa mimi naamini hamna kinachoshindikana.
Sawa. Kama jinsi ambavyo nilivyokuambia kwamba yule biashara yake ni nguo. Kwa hakikisha unapita kwenye njia hizo hizo za biashara yake. Sidhani kama patakuwa kuna ugumu wa aina yoyote. Ukishamweka karibu, kazi yetu itaanza mara moja. Na kuhusu swala namna gani jinsi ya kupozana usijali. Kila siku mimi naamini utaendelea kufurahia. Ila kikubwa tu kila kinachokuwa kinaendelea, wewe ndio unanijulisha ili tujue tunaanza vipi kazi yetu.
Basi sawa, mimi naamini nitakuwa nimesha vipi tuweze kupata mahusiano naye.
Hicho ndio nataka nikwambie, lakini naamini uko makini sana kwenye kazi yako. Na hicho inasababisha mimi nikupende katika kukupa madili.
Na matukio yote ambayo yalikutokea, basi tambua niliyapanga mimi na wote, na hata mpango wa nyinyi kwenda klabu
Oh, mimi tu. Ah, basi baridi. Ah, nakuletea. Nakuletea sasa hivi. Haya. Ah, sawa. Nakuletea bwana.
Sawa, poa, nakuja hapo sasa hivi. Fresh. Haina shida, nakuja hapo sasa hivi.
Poa, vipi?
Poa, kuna mshikaji hapa naenda kuzungumza naye. Kuna deal fulani ya nguo tutacheki kama iko fresh tufanye naye biashara.
Ah, poa.
Sikia basi. Usisahau basi kama baadaye tunaratiba kutoka kwenda club, sawa?
Wewe tu.
Basi kwa baadaye basi.
Bali usichelewe basi.
Haina noma, haina noma.
Ah, poa.
mimi ndio niliopanga.
Na hii ni baada ya kuandaa mazingira ya kuchukua funguo yako, nikiamini patakuwa kuna uwepesi wa mimi kuweza kuleta mwili pindi unapokuwa haupo. Pixel, kila kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea na namna ambavyo ulivyokuwa ukihangaika kuutoa mwili ndani mwako, mimi taarifa nilikuwa nazipata. Na hatua ya mwisho ilikuwa ni siku ambayo nyinyi sasa mmejiandaa kwa niaba ya kwenda kuuzika. Nilipata taarifa na kupewa location ya sehemu ambayo mtakaenda kuuzika na muda pia. Na hata Oti alivyokuaga kwamba anaenda kujisaidia na kukuacha wewe peke yako pale ukiwa unahangaika kuchimba lile shimo, pia ni mazingira niliyoandaa mimi. Alikuwa haendi uani, ila ni mazingira niliyoandaa ili niweze kupata picha za wewe peke yako pale.
Sasa blaza, kweli umeamua kunifanyia hivi blaza? Kweli umeamua kunifanyia hivi mimi? Eh? Sasa una umeamua kuua kwa ajili ya pesa tu zile ndogo blaza. Sasa kwa mfano mimi ile maiti ningekutwa nayo.
Pixel, hii dunia walisema ni duara. Ukifanya ubaya basi jua utazunguka na utakurudia mwenyewe. Pixel.
Kwanza nikupe pole sana kwa changamoto ulizokutana nazo. Alafu pia nikwambie kwamba mimi sikuwa rafiki mwema kwako. Ila nilikuja tu hapo kwa sababu ya mission. Na hii mission imeshakamilika. Siwezi tena kuwa karibu na wewe. Lakini cha kukushauri ni kwamba jaribu kuwa makini sana na mambo yako unayofanya. Pia nikutakie maisha mema. Pia nikuombee upate rafiki mwema ambaye atakuwa rafiki bora katika maisha yako. Kweli.
Naona umekuja kitaa chetu.
Ah. Mimi kwa sijui kama unakaa hapa.
Siku zote hizo.
Hapana, kweli nasifahamu kama unakaa hapa.
Ah, niambie.
Nilikuwa namuulizia Oti.
Oti.
Eh, Oti.
Mnafahamiana?
Ya, tunafanya wote biashara.
Sasa mbona Oti amehama?
Oti amehama?
Eh.
Amehama lini?
Jana. Maana mimi kuna maelezo niliyasikia kati yake na baba mwenye nyumba kwamba alipanga hapa kama mwezi hivi. Kwa hiyo mambo yake yamemalizana na yule baba kasepa.
Kumbe udogo ni mshenzi hivi, si ndio?
Kuna nini?